Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika niwashukuru vijana wetu wa waandishi kwa kuja ofisini hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa yale ambayo mnahisi kwamba yanaweza kupata majibu hapa BAKWATA mkoa, na kwa hakika hamjakosea kuja kwenu BAKWATA ili mpate maelezo ya baadhi ya mambo. Niwapongeze kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA tunao utaratibu. Mfano, ukisoma katiba ya BAKWATA ibara ya 88, ibara ya 88 kipengele cha 3 kinachoelezea kazi za mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, kinasema kwamba hao mashekhe wa mikoa ndio wasemaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mikoa, wilaya na kata zao. Kwa hiyo mnapokuja hapa mmekwenda kwa mtu sahihi wa kulisemea jambo sahihi, hasa jambo lilikuwa linahusu Uislamu, na nyie kuja BAKWATA mkoa, basi mmekuja sehemu sahihi. Niwashukuruni sana. Lakini katika jambo mliokuja nalo ningependa niguse tu baadhi, kwa sababu sisi bado hatujasema. Kwa hakika hatujasema. Na sisi kama walezi BAKWATA ni mlezi, ni mlezi wa taasisi zote za Kiislamu nchini. BAKWATA ni mlezi wa taasisi zote za Kiislamu nchini. BAKWATA ni mlezi wa madhehebu zote za Kiislamu nchini. BAKWATA kwa hakika sio chombo ambacho ukipewa dhamana ya kukisimamia ukawa mtu ambaye usiyejipima, usiyejitathmini, usiyejitambua. Mfano, kwenye utangulizi wa katiba ya BAKWATA imeeleza wazi kwamba sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Kwa hiyo utaona uwepo wa BAKWATA. BAKWATA ni chombo cha Waislamu wote, kwa sababu ule utangulizi wake hauonyeshi kwamba sisi wanachama wa taasisi fulani. Yaani taasisi nyingine kwenye utangulizi wake itaonyesha sisi wanachama wa JUKUSUTA, sisi wanachama wa Al-Imara, sisi wanachama wa kadha wa kadha. Lakini hapa kwenye BAKWATA utangulizi wa katiba yake inasema sisi Waislamu wa Tanzania. Sasa ukiwa kiongozi wa BAKWATA ni lazima uyajue hayo kwamba wewe ni kiongozi wa Waislamu wote. Lakini pia labda niseme pia katika katiba ya BAKWATA ibara ya pili ambayo imeelezea hadhi. Ukichukua katiba ya BAKWATA ibara ya kwanza baada ya utangulizi na neno la A na B, utaona kuna ibara ya kwanza ambayo imeelezea jina, lakini ibara ya pili inaelezea hadhi. Inasema hivi, naomba kunukuu: Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA itakuwa ndiyo chombo pekee, piga mstari hapo, itakuwa ndiyo chombo pekee cha kuongoza Waislamu na litakuwa na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sasa katika sura hiyo utaona kwamba BAKWATA ni chombo chenye hadhi kubwa, Na hata kwenye taratibu za usajili hakiwezi kusajiliwa tena chombo nchini Tanzania ambacho na chenyewe kikapeleka katiba yake kwa msajili wa vyama kikiwa na andiko lenye hadhi ya aina hii. Kama vile ambavyo hawezi tena mtu kwenda kusajiliwa akiwa anataka usajili lakini pia na taasisi yake inaitwa BAKWATA. Hilo haliwezekani. Pia hawezi tena mtu kwenda kusajiliwa kwenye nchi hii ya Tanzania akiwa tena kwenye katiba yake ameonyesha hadhi yake ni kama hii hii ya BAKWATA, haiwezekani. Kwa hiyo hadhi ya BAKWATA inabakia kuwa moja kwenye chombo kimoja. Sasa ukiwa kiongozi wa BAKWATA unatakiwa kuwa makini na hata maneno yako kuyachuja, kuyachunga, na ndio maana tumekuwa kimya kwenye sakata lote hili. Lakini niwashukuruni kwa kuja juu ya kadhia ya ndugu yetu Bwana Muhammad Isa. Kwa kadhia hii ya Muhammad Isa ndugu yetu, tunawajibika walau kumwambia baadhi ya maneno. Jambo hili ambalo linaloleta malumbano makali mpaka imefikia mahala Bwana Muhammad Isa kuongea bila adabu kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kiongozi ambaye amepewa dhamana na Waislamu wa Tanzania. Na labda niwafahamishe Watanzania, Waislamu wa Tanzania, ni BAKWATA ndiyo chombo ambacho kinaanzia kijijini, kinaanzia mtaani mpaka taifa. Ziko taasisi leo hapa Tanzania zinajiita za kitaifa, lakini mkoa wa pili hazipo. Zinajiita za kitaifa, wilaya ya tatu hazipo. Zinajiita za kitaifa, lakini kwenye kata hazipo. Lakini sio BAKWATA. BAKWATA ndio taasisi ina chain ambayo ina mnyororo ulioungana ambao haujakatika. Sasa kiongozi mwenye mamlaka haya, kiongozi anayeongoza umma kwa kiwango hichi, kiongozi anayepatikana kwa kuchaguliwa na Watanzania, kwa sababu ni BAKWATA pekee ndio viongozi wake wanachaguliwa wazi na kupatikana kwa njia ambayo iliyo huru na ya haki. Sasa kiongozi huyu ambaye ana dhamana ya kuwasimamia Watanzania, Muhammad Isa, anasimama na kusema kwamba kauli ya Mufti ndiyo iliyomfanya yeye atokee.
Samaatu Mufti, mimi unajua na kuheshimu, huwa nakuita kaka yangu, kwa hili hapana.
Kwanza tunajiuliza maswali mengi. Muhammad Isa wewe nani? Muhammad Isa wewe nani? Kwa sababu Muhammad Isa sisi tunakufahamu, Muhammad Isa sisi tunakujua, Muhammad Isa sisi tunakuelewa, kwa sababu mimi ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Muhammad Isa umekuwa hapa Shinyanga jirani. Kwa hiyo tunakujua sana sisi watu wa Mwanza, na muda wake ukifika wa kusema juu ya mambo yako na namna ulivyo, wakati huo tutasema. Kwa sasa hivi labda niseme tu kwanza kwamba kauli hii ya wewe Muhammad Isa kumwambia Mufti kwamba ana maneno aliyosema ndiyo imekufanya wewe unyanyuke, mimi ningesema lazima tuwe na adabu kidogo. Tunapozungumza tuwe na adabu, na unapima maneno unayotaka kuyazungumza.
Kweli kama mashia tunapaswa kuwa nao kitu kimoja, lete hoja kutetea madai ya kwamba wao wanatukana maswahaba, watukani wanawadhalilisha maswahaba, wanakufurisha maswahaba. Lete hoja kuwatetea mashia kwamba hawatukani maswahaba, hawakufurishi maswahaba, hawadhalilishi maswahaba. Lete hoja hizo, Samaatu Mufti na wengine wanaounga mkono min ansaru Shia, katika nyinyi mnaonusuru mashia, leteni hoja, msikimbilie kwenye serikali na kudai hawa wanahatarisha amani na usalama.
Na wakati ukifika sisi tutasema kuhusu wewe. Yaani hiyo ni somo maalumu, tutakuiteni nyinyi waandishi mje hapa tuzungumze tu kuhusu Muhammad Isa tunavyomjua sisi watu wa Mwanza na watu wa kanda ya Ziwa. Sisemi kuhusu Tanzania, mimi nasema kuhusu Mwanza kwa namna ambavyo tunavyo kufahamu. Kadhia ya masahaba nitaka tu nitahadharishe, na hapa niwaombe sana, na waomba watu wa tarika wenzangu. Mimi ni kiongozi wa BAKWATA, mimi ni shekhe wa mkoa, lakini niwaombe watu wa tarika tusiingizwe chaka. Tusiingizwe chaka. Unajua kuna kitu hapa nakiona kwamba hawa ilipotokea kadhia hii imeonekana watu wanaotuunga mkono sisi ambao tumesimama kuwalaani, kuwapinga, kuwakosoa mashia, tumeona kwamba kuna kundi ambalo kwanza lilikuwa limepotea, halipo, na inawezekana mi hofu yangu inawezekana kuna watu wanatafuta kiki kupitia jambo hili. Mimi niwatahadharishe tu mashekhe wa kitarika, mashekhe wa kisufi, msigombanishwe na mzee wenu. Natoka nitoe tahadhari hiyo, msigombanishwe na mzee wenu, endeleeni kumheshimu, endeleeni kumtii.
Lakini pia na upande wetu pia tutambue kwamba tusikubali watu wakataka kumtumia mgogoro huu kumfanya Mheshimiwa Mufti akosane na agombane na awaone watoto wake, vijana wake aliowalea mwenyewe na ambao wako tayari mstari wa mbele kumtetea muda wote, wakavunjika moyo. Mimi niseme wazi kabisa kwamba vijana wa kitwarika, mashehe wa kitwarika, tuwe makini na hichi kinachoendelea. Hichi kinachoendelea ukikiangalia ni kama kuna jambo limetokea, baada ya kutokea watu wameona kwamba wameona watake advantage, kwa maana watumie nafasi hiyo labda kurudisha majina yao ili yatajike, kutaka wasikike kupitia mgongo huu. Kwa maanake hauoni fungamano la kumuunganisha Mheshimiwa Mufti na kadhia hii. Mufti akiwa Tanga kwa Mdolwa kwenye Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nilikuwepo. Mufti hajatamka neno lolote kuhusu mgogoro ule, na amesema wazi kwamba wakati wetu wa kusema bado, na akaashiria kwamba wako watu wengi tu wa kusema. Halafu ieleweke, mufti ni kiongozi wa juu, kiongozi wa mwisho, kauli yake ni ya mwisho. Hawezi mufti kwamba aseme haraka haraka. Lakini Muhammad Isa anasema mufti aliita watu pale kwa Mdolwa, wakaitwa baraza la ulama, wakaitwa mashehe mbalimbali, zikaitwa taasisi, wabunge, mawaziri. Kwanza huu ni uongo wa wazi. Huu ni uongo wa wazi. Na anafahamu Muhammad Isa si mjinga kiasi hicho kwamba hajui kwamba uongo ni haramu, na tumeambiwa uongo ni haramu hata kama ikiwa utani. Sasa mimi nimtahadharishe tu kwamba Muhammad Isa katika swala la kumataki Mheshimiwa Mufti, kumshambulia Mheshimiwa Mufti, hatuwezi kukunyamazia, na BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaendelea kunyamaza. Hii hapa hatujasema, tunanyamaza kwa sababu tunakufahamu, tunakujua na tunaweza kusema yale ambayo tunakuona ni mapungufu yako. Mimi siwezi kusema mapungufu, lakini jinsi ulivyo tutasema jinsi ulivyo. Swala la Mashia, nataka niwafahamishe, sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunajua sana umuhimu na fadhila za masahaba. Labda niwaambieni tu, ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni surati Tauba aya 100, Mola wetu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mola wetu anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Isitoshe aya hiyo, nenda kwenye Qur'ani Suratul Fath aya 29, Mungu anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada ila akhir al-aya. Katika Qur'ani nenda Suratul Fath aya 18, Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'alal mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, na aya nyingi ambazo zimekuja kuelezea fadhila, ubora, utukufu wa masahaba. Hakuna kiongozi wa BAKWATA anayeweza kuridhia yupo mahala au akatambua kwamba huyu anamdhalilisha na kumtukana sahaba halafu akawa rafiki yake. Hasa mimi, mfano mimi siwezi, lakini naamini hivyo kwa viongozi wote wa BAKWATA kwamba hakuna kiongozi anayeweza kuridhia hayo. Lakini hiyo kama haitoshi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwa hadithi ndefu, anasema la tasubbu ashabi. Ndiko hadithi mtu anasema msiwatukane masahaba zangu. Yote haya tunayafahamu, tunafahamu utukufu wa masahaba. Sasa kitu cha kuangalia ni kwamba kadhia hii au jambo hili sitaki lidogeshwe, sitaki lionekane dogo, ni jambo kubwa na tuna wajibu sisi kuwatetea masahaba. Na sisi hatujasema, ukifika muda tutasema. Lakini ifahamike kwamba hakuna kiongozi wa BAKWATA anayekubali sahaba kutukanwa. Lakini ifahamike pia kwamba BAKWATA ni chombo, BAKWATA ni taasisi ambayo inasimamia Waislamu wote kupitia madhehebu zao, kupitia taasisi zao. Kwa hiyo hatuwezi BAKWATA kuwaweka pembeni mashia kwamba sio watu wanaohitaji huduma kutoka kwetu. Wakati unapoweza kushangaa, nataka niwakumbushe tu, wakati tunapoweza kushangaa juu ya mashia, baadhi yao wako wanaowatukana masahaba. Tuweke hivyo, baadhi yao wako wanaotukana masahaba. Tunao watu hapa wanaojiita Ansaru Sunna, wengine wanajiita masalafi, wengine salaful qadim, wengine salaful jadid. Sio masahaba, wanamtukana mtume hasa, na ushahidi tunao.
Sasa ikiwa mtu atasema kwamba mkusanyiko wa kumsifu Bwana Mtume, wa kumsherehekea Bwana Mtume, wa kumuadhimisha Bwana Mtume, kwamba mkusanyiko huo una laana na mkusanyiko huo ni shirki, bali wamekwenda mbali zaidi. Yuko mmoja katika kundi hilo amefika mahala kusema kufanya maulidi yani kuzini ni bora kuliko kufanya maulidi. Yani mkusanyiko wa kumswalia Mtume ni mbaya zaidi kuliko zinaa. Jamani, lazima tuwe na nini, tunakwenda wapi? Yani wapi tunapotaka kupelekwa? Sasa BAKWATA inaposimama kwenye nafasi yake kwamba sisi ni viongozi wa umma, viongozi wa wote, isitazamwe vibaya. Isitazamwe vibaya. Kwa hiyo mimi nilichotaka kujielekeza, nitaka nijielekeze kwa ndugu yangu tu Muhammad Isa ambaye amekuja na mtiririko wa maelezo, tena akimwekea mufti maneno mdomoni. Amwekea mufti maneno mdomoni, lakini kutaka kujionyesha kwamba yeye ni msafi, kwamba na amefika mahala utovu wa nidhamu wake umefika mahala, anafika mahala anasema mufti ajipime na mashekhe wa Azhari.
Kwa hili la samahatu laka ya mufti. Kwa hili mimi nitasimama na wanawachuoni wa Al-Azhar Sharif, na leo nitamzungumza mmoja hapa anasema nini, alafu na kuomba kwa ikhlasu na insafu, jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza Mashia.
Muhammad Isa, si tutakuletea mashekhe wa Azhari wanaokubaliana na swala la mashia, tutakuletea vitabu hivyo, tunavyo, wakati haujafika. Muhammad Isa, tutakuletea mashekhe duniani wanaokubaliana na mashia, tutakuletea nani Ahli Sunna wal Jamaa. Muhammad Isa, mbona hujawahoji wanaokupa mshahara? Muhammad Isa huyu ni katika watu ambao wanapata viposho kutoka nadhani katika moja ya nchi ziko pale Mashariki ya Kati, lakini haujahoji kwa nini mpaka leo hawajazuia mashia kwenda haram, kwenda kufanya ibada ya haji. Mimi nilidhani Muhammad Isa wewe utawaelekea wale mashekhe zako uambie kwamba jamani, kuanzia sasa mashia ni makafiri, wasije haram, wasije Maka kufanya ibada ya haji. Tutakuona kwamba unaweza kusema. Kumbe unachoweza wewe unaona una uwezo wa kumuondolea adabu mufti tu na shekhe mkuu wa Tanzania.
Jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza Mashia.
Lakini nikwambie tu kwamba utovu wa nidhamu kwa kiwango hichi hautaweza kuvumilika. Na ukitaka kuangalia vizuri, Muhammad Isa ni mtu mjanja kidogo hivi. Ni mtu mjanja. Amefika mahala anataka kulichukua jambo hili aliingize kwenye kasoma katiba. Na maajabu, unajua uelewa ni kitu muhimu sana. Speech yake anaitoa kwa Kiswahili, lakini anapofika kwenye kusoma katiba anataka kusoma Kiingereza. Lengo ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mtu wa pekee, ni mtu wa aina yake. Muhammad Isa, Kiingereza ni lugha kama lugha zingine. Katiba ya Kiswahili ipo. Halafu ibara unayoitumia kwamba ibara ya 19 na zilizofuata ulizosoma, Muhammad Isa, ndizo zinazokukaanga. Unaposema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu uhuru wa kuabudu, uhuru wa mawazo. Si ndio uhuru wa mashia walionao sasa? Mashia na wenyewe ni Watanzania na ni watu huru katika nchi hii, na wala halijatoka tangazo au karipio serikalini, labda kwenye bunge au katiba imefutwa kwamba sasa Uislamu utatambua Ahli Sunna wal Jamaa peke yao. Muhammad Isa, unafanya upotoshaji. Afu baya zaidi, mimi nilikuwa nasema labda hata vyombo yani tutumie vitu kumtazama Muhammad Isa. Lengo lake nini? Maana unaweza kumchezea mufti, sawa, mufti ni kiongozi wa kiroho, ana huruma, lakini unaenda kuchezea mpaka katiba ya nchi.
Katiba ya nchi inatulinda. Tunayazungumza haya kwa mujibu wa katiba ya nchi, na hakuna aliye juu ya katiba ya nchi. Ibara ya 19(1) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, kifungu kidogo cha kwanza: every person has the right to the freedom of conscience, faith and choice in matters of religion, including the freedom to change his religion or faith. Kila mtu ana haki na uhuru of conscience, wa hisia, faith, imani, and choice, na uchaguzi, in matters of religion, katika mambo ya dini, including the freedom to change his religion or faith, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kubadilisha dini yake au imani yake.
Na ikiwa mufti ni kiongozi wa Waislamu nchini na anaijua vizuri katiba ya nchi, anaponyamaza juu ya uwepo wa madhehebu zozote ambazo zinakiri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maana yake anadhihirisha uwezo wake, ukubwa wake, namna gani anaweza. Mbona nyinyi baadhi yenu kina Muhammad Isa mmefika mahala kumkufurisha huyo mufti mwenyewe? Mmefika mahala kumkufurisha kwa sababu mnaamini mtu anayefanya ziara, ziaratul quburi ni shirki.
Nyie mnaamini mtu anayefanya tawasuli ni shirki, yani mtu anayefanya mambo mengi tu, mmefika mahala kumkufurisha hata huyo mufti. Lakini mufti kwa ihsani yake, kwa wema wake, ukarimu wake, kwa mahala alipofika na kujitambua kwamba yeye ni mlezi na ni mzazi, ameamua kukaa kimya na anaendelea kuwapa huduma, anawalea, na mimi nina hakika mufti hatoacha. Kwa sababu hiyo ni kwanza ni silka yake, lakini chombo anachokiongoza kinaitwa BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hata iliposemwa kwamba kila Muislamu aliyoko Tanzania ni BAKWATA, Mohamed Issa na wenzako mmebadilisha lugha hii. Imefika mahala Mohamed Issa na wenzako wanasema mufti ameongeza nguzo ya 6 au ya 7 kwenye Uislamu, kwamba eti mtu asiyekubali BAKWATA ni kafiri. Mufti kasema hilo wapi? Katiba ya BAKWATA hii ndio inayoeleza kwamba sisi Waislamu wa Tanzania, maana yake ni kwamba kama wewe huitaki BAKWATA ni wewe tu, lakini BAKWATA yenyewe itakutambua. BAKWATA itakutambua. Ni kama alivyosema Mtume, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Sasa ikiwa wewe hautaki, unasema mimi sio BAKWATA, mimi sitaki BAKWATA, lakini BAKWATA yenyewe lazima ikutambue, kwa sababu huu ndio mkataba wa BAKWATA na serikali, kwa sababu hakuna taasisi inajiendesha yenyewe. Serikali inaitambua BAKWATA kupitia katiba hii. Na baada ya kuwa serikali inaitambua na imesajili hii katiba, maana yake ni kwamba ni hati ya kisheria. Kwa hiyo Mohamed Issa, mimi siamini ni mjinga kiasi hicho. Naamini Mohamed Issa unaolisema unalitambua, unaolisema unalijua, lakini umeamua tu kupotosha kwa hiari yako. Umeamua kuja na lugha chafu kwa mheshimiwa mufti, eti unamlinganisha mufti na mashekhe walioko Azhari, walioko sijui wapi, walioko wapi. Wewe Mohamed Issa ni nani katika uwanja wa ilmu? Katika uwanja wa ilmu ya dini ya Kiislamu, Mohamed Issa ni nani?
Kwa hili la samahatu laka ya mufti. Kwa hili mimi nitasimama na wanawachuoni wa Al-Azhar Sharif, na leo nitamzungumza mmoja hapa anasema nini, alafu na kuomba kwa ikhlasu na insafu, jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza Mashia.
Una vipimo gani vya kumpima mufti wetu? Ni mufti huyu ambaye amehudhuria mikutano kadha wa kadha duniani akiwa yeye na mamufti wenzie. Ni mufti huyu kapewa tuzo kadha wa kadha duniani, dunia inamtambua. Ni mufti huyu Afrika Mashariki inamtambua. Wewe unaona kwamba ni mtu ambaye anastahiki kuchezewa. Mimi sidhani kama tutakuwa tunakwenda sawa tukikuachia Mohamed Issa ukafanya unavyotaka, na sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tupo. Lakini wakati ukifika tutasema. Hapa nimegusa kidogo kutaka kuonyesha kwamba Mohamed Issa huna unachokielewa katika kadhia hii, isipokuwa unapiga kelele. Na mimi najua ni kwa sababu hapa katikati tulikuwa hatukuoni, hatukusikii, mara ulitoka ukawa mfafanuaji wa habari radio hii na radio ile, mara ukaenda huku na huku, lakini sijui kwamba unatafuta kitu gani cha kufanya tena uingie kwenye dini na kadhalika. Na kwa sababu tabia yako inafahamika, mimi niseme tu watu wakuangalie vizuri, kwa sababu inawezekana unataka kupitia mgogoro huu uanze kueneza chuki ambazo zilikuwa zimeshasahaulika Tanzania. Na labda niwaambie kwamba BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, sasa hivi imejipanga, imeimarika na inakubalika na watu, kwa sababu yale yote waliokuwa watu wanayapigia kelele, mufti huyu ameyatambua, kayachukua, kayafanyia kazi na sasa anatekelezwa. Habari ya elimu ya dini tayari Mheshimiwa Mufti kaanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif, chuo maalum cha kuongoza dini. Mikoa yote inaendesha jambo hilo. Lakini upande wa maendeleo sikwambii, hakuna mkoa ambao hauna harakati za maendeleo ndani ya BAKWATA. Haya ni mambo makubwa yanafanyika ndani ya BAKWATA. Inawezekana nia yako ni kutaka kuwarudisha Waislamu kule kwenye kuitambua BAKWATA ile. BAKWATA hii, ye mwenyewe mufti amesema BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba mufti ni kaka yako,
Samahatu mufti, mimi unajua na kuheshimu, huwa nakuita kaka yangu.
mimi nimeamini wewe kwa sababu unacheza na akili za watu, unataka tuone kwamba mufti ni kaka yako, basi kwa kuwa huyu ni kaka yako.
Samahatu mufti, mimi unajua na kuheshimu, huwa nakuita kaka yangu.
Mufti anaweza kuwa kaka yako, na mimi nakuomba endelea kumuita kaka, lakini nyumbani.
Samahatu mufti, mimi unajua na kuheshimu, huwa nakuita kaka yangu.
Mufti anaweza kuwa kaka yako, na mimi nakuomba endelea kumuita kaka, lakini nyumbani. Ukitoka barabarani lazima utambue ni mufti wa nchi, lazima utambue ni shekhe, ni kiongozi. Hata hadithi unazosoma watoto darasa la kwanza umezisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia akrimul ulama, wakirimuni, muheshimuni wanazuoni, kwa sababu wanazuoni ni warathatul anbiya, Ni warithi wa mitume. Muhammad Isa ni wa kufungua kauli kwa mufti. Muhammad Isa huwezi kufungua kauli kwa mtoto wa Darul Maarif, huwezi kufungua kauli kwake. Iweje ufungue kauli kwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania? Sasa hatua yako ya kusema ungependa kumpa nasaha mufti tunaipokea. Nasaha inatakiwa ipokelewe kwa mtu yoyote, na yako maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, alhikmatu dallatu ala dallatu almu'min fa ainama wajadaha akhadhaha. Hikma, neno zuri, neno la busara, ni neno limempotea muumini, ni haki yake muumini, atapolikuta basi alichukue. Lakini nasaha gani unayompa mufti? Unampa nasaha kumwambia mufti ajipime kwamba yeye mufti hatoshi kwa hao waliosema huko.
Tunakuomba kwa ikhlasu na insafu, jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza Mashia. Fanya lillahi, jipime wewe na huyo. Halafu sio hivyo tu, angalia akhera yako, sio dunia yako. Samaatu Mufti,
Unampa nasaha kumwambia mufti ajipime kwamba yeye mufti hatoshi kwa hao waliosema huko. Ni lazima ukafahamu kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anatosha, na mpaka sasa Mheshimiwa Mufti katika kadhia hii hajasema lolote. Ni vizuri ikafahamike. Ama mufti kuzungumzia habari ya amani, ni vizuri hapa ikaeleweka, hiyo ndio haki yake kubwa. Mufti ni baba wa wote, ana wajibu wa kulinda amani, kulinda utulivu, kulinda mihemko. Yeye ana wajibu wa kuwaweka watu karibu, ana wajibu wa kuyatazama mambo kwa firasa kubwa ili Waislamu nchini waende vizuri. Na hapa nitahadharishe tu kwamba watukufu wa Waislamu, tuweni makini na kauli kama za kina Muhammad Isa. Muhammad Isa ana kitu anataka kukitengeneza, kwa sababu mimi sikutarajia kipindi kama hichi sisi Waislamu wa nchi hii bado tulumbane juu ya hili na lile. Mimi nidhani akili yetu sasa ijielekeze kwenye mambo ya muhimu, mambo ambayo baada ya kuwa tumesimama vizuri kwenye ibadati, sasa tusimame vizuri kwenye mambo ya maendeleo. Na hivi ndivyo anavyotuelekeza Mheshimiwa Mufti siku zote. Ama habari ya Mheshimiwa Mufti kumuiga Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo si jambo baya, kwa sababu rais ni kiongozi wa wote, ni kiongozi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kujifunza kwake si jambo baya, na Mheshimiwa Mufti hawezi kukataa kujifunza kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba Mheshimiwa Mufti ni kiongozi wake wa kiroho. Sasa mimi sikutafsiri vizuri, labda utanisaidia hivi, labda nia yako ni kumgombanisha Mufti na Mheshimiwa Rais au kumfanya Mheshimiwa Rais aone kwamba Mufti hafati nyendo zake.
mimi ningependa kumpa nasaha Samaatu Mufti, hebu aige busara za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ni hoja ya kwamba kuna wapinzani unaona wanakupinga, muige rais wa nchi. Rais wa nchi ana wapinzani, vyama vya upinzani.
Lakini nataka nikwambie Mufti si kiongozi wa kisiasa. Mufti ni kiongozi wa kidini, anafuata miongozo ya dini, na ukimya wake Mufti, upole wake, namna anavyochukulia mambo sio ujinga. Na kama ni wakuigwa katika eneo hili ni Mheshimiwa Mufti, ndio ambaye leo huwezi kumzungumza Mufti mbele ya watu wanaoitwa Ansar Sunna, huwezi kumzungumza Mufti ndani ya watu wanaoitwa Qadiri, huwezi kuzungumza Mufti ndani ya watu wanaoitwa Ibadhi. Mufti ametuunganisha Waislamu wote, tumekuwa kitu kimoja, na ametoa fursa muhimu ya kila mtu kufanya vile anavyoona itausaidia Uislamu na kuisaidia Tanzania. Mungu ametujalia kumpata mufti ambaye anajitambua, anajielewa, anajifahamu. Sasa inawezekana mtu akajitoa akili, mfano wa Muhammad Isa, na akaona kwamba anaweza kumwambia mufti chochote, anaweza kusema chochote kwa mufti, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Muhammad Isa huna kitabu ambacho hicho mufti hana, na wala huna sababu ya kufika kwa mufti. Sisi tunakutosha, lakini hata sio sisi, tuna vijana ambao kwenye marakizi zetu wanakutosha kukuletea huo ushahidi. Kitu kikubwa nilichotaka kukiomba hapa ni kwamba kuwa makini na maelezo yako, na hasa unapomzungumzia au unapozungumza na umma, na hasa ukimwelekea kiongozi mkuu wa Waislamu nchini. Hatutakuvumilia, hatutakustahi, hatutakuacha, kwa sababu huu ni utovu wa nidhamu uliopita kiasi.
Jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza Mashia.
Na katika kadhia hii ningeomba awali niyaseme hayo, wakati atapohitajika mengine tutasema. Na kwenye hili ni kunasihi sana ndugu yangu Sheikh Muhammad Isa, mimi nakufahamu, Lakini sisi watu wa kanda ya Ziwa tunakujua na utapohitajiwa, tutapohitajia tukuzungumze, tutaweza kuzungumza kwa sababu tunakufahamu kwa silka zako, tamaduni zako, namna ulivyo. Lakini sikuona kwamba ni busara sana wewe kumshambulia Mheshimiwa Mufti na kumwekea maneno Mheshimiwa Mufti mdomoni. Mufti katika kadhia hii hajasema chochote na bado imenyamaza kimya. Na nimefanya utafiti hata kwenye baadhi ya viongozi wa baraza bado wako kimya, lakini viongozi wa baraza wanaamini kwamba baraza ni chombo kinachosimamia watu wote. Baraza ni chombo kinachosimamia umma wa Kiislamu Tanzania, kwa anayekubali na anayekataa. Mama kwa muda ule ambapo tasjili ya BAKWATA iko katika sura hiyo, tasjili ya BAKWATA katika sura hiyo, hata jina lake likutoshe tu kwamba hili ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo Muislamu yote aliyoko Tanzania, hili ni baraza lake, ana haki ya kuuliza, ana haki ya kujibiwa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na sadad. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.